Mitano tena kwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Siku ya tarehe 29 ya mwezi wa 10, Wanavikindu wote tujitokeze kwa wingi tukampigie kura ya ndio Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli ulio wazi kwa hawa waliojitokeza wote, hakuna ambaye anamzidi sifa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sifa ya utendaji, sifa ya utekelezaji, sifa ya uzoefu, sifa ya kujali Watanzania, mtu aliye tayari kutuunganisha, mtu aliye tayari kuridhiana na wengine tusongeshe mbele gurudumu la maendeleo la taifa letu. Mwenye sifa zote hizo za kizalendo za kuongoza taifa letu hakuna katika orodha yote ile isipokuwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Chama cha Mapinduzi tuna kila sababu ya kumwombea dua Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndo dira yetu, yeye ndo kiongozi wetu mleta maendeleo katika Tanzania yetu ya leo. Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hivyo basi niwaombe wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wachama wa vyama vingine vyote tuendelee kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, na Oktoba tumpe kura nyingi sana za ndio Mheshimiwa Rais. Mama Samia oye! Oktoba tunafanyaje? Tunatiki. CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyotangulia kusema, dira ya Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini dira yetu ya Mkuranga ni Mheshimiwa Abdalla Hamisi Ulega ambaye mimi ni jirani yangu. Nani kama Ulega? Oktoba tunatiki kura zote za ndio kwa nani? Ang'are Ulega, ang'are! Abdalla Hamisi Ulega oye! Kura zote Oktoba kwa nani? Kwa jirani yangu Mheshimiwa Ulega, unafanyaje? Unachukua, unaweka. Ndio maana na mwaka huu ameomba tena ubunge wa jimbo la Mkuranga na ameshinda kwa kishindo. Ulega oye! Ndugu zangu, siku zote sisi binadamu tunayo mambo yetu, lakini Mwenyezi Mungu tuamini ana kudra zake. Hivyo basi sisi kama wanamkuranga tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Ulega na kumpa kura nyingi sana kwa za kishindo. Ulega oye! Lakini sisi tunaye jembe katika kata ya Vikindu, Mheshimiwa Maundu oye! Vikindu oye! Kwa hiyo niwaombe sana wana Vikindu, Maundu yeye ndio dira yetu katika kata yetu hii ya Vikindu. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono kiongozi wetu huyu, anatosha na anatosha tena. Maundu oye! Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tumeweza kupata pesa bilioni 5 na milioni 700 ndani ya kata hii ya Vikindu, kitendo ambacho hakijawahi kutokea hata kwa mwaka mmoja. Na haya si kwamba ni story, ni vitu ambavyo vinaonekana. Na mwaka 2020 mimi na wewe Mheshimiwa Ulega, wakati tukipita kuomba kura za wananchi hawa wa Vikindu, ilikuwa tunawaambia tunakwenda sasa kuijenga Vikindu mpya. Na leo wananchi wa Vikindu wanaiona Vikindu mpya. Vikindu ya 2020 sio Vikindu hii ya 2025.